Subscribe Miujiza TV.
Hivi ni kweli kwamba nyoka angeficha sumu yake, wajuba angemtumia kama kamba? Mambo ni mengi sana mtaani, vichwa ni barafu. Naitwa Beaver Phrase kwa rekodi ya ushindi ambao na beg nayo. Asante kwa keki nyuma ya kamera, timu nzima ya Miujiza. Karibu kutazama Social Click ya Miujiza TV. Leo bana, tuko na mwanetu kutoka maeneo ya Temeke. Hope kwamba utaenjoy, baki na sisi.
Social Click on Miujiza TV.
Pura mwanangu Salva, inakuwaje?
Yeah, man, kama kawa.
Sana mzuka.
Fresh.
Karibu sana Social Click la Miujiza TV.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Muda mrefu sana tujaonana, lakini Yeah, hadi siku hizi tumekutana.
Mungu ni mwema. Moment za mjini zinapambana mzee wangu eh. Mjini kwa kukariki sana mbanga za hapa na pale.
Mambo ni mengi sana mzee baba, ni kukimbizana haswa.
Eh. Oh, wanaitwa kwa wa Temeke wanasemaje?
Ah, noma. Noma, wanaaminia, wanaaminia. Yaani kila ukipita kijiji chako.
Yeah, umebeba kijiji.
Eh, kwa hiyo inabidi sometimes ile unajificha.
Ah, big time mzee wangu. Sawa bwana, leo bwana kuna issue ambayo umetuletea hapa mzigoni. Tuanze na issue ambayo imekuleta hapa kupitia Social Click la Miujiza.
Ndio. Kuna project ambayo nimeachia sasa. Ya ipo on air.
Okay.
Inaitwa Mshua.
Mshua.
Ya maadhi ya piano. Mule kuna mikito yote, mikiki yote mule imepigwa mule. Yani Imezingatiwa.
Imezingatiwa. Nakubali sana.
Eh.
Sawa, sawa, tuanze hapo kwenye Mshua. Title ya jina ilikuwaje toka ukasema ni Mshua? Alafu pia natamani kufahamu kwamba upepo wa mapiano umeona kwamba okay, mimi nije na engo hii lakini design kama Mshua hivi. Tuanzie hapo kwenye Mshua kwanza.
Kwanza ukija kwenye title ya Mshua, ina maana kwamba sasa ni idea nzima, kwa sababu ilikuwaje unajua? Kuna wana ambao unajua sisi vijana lazima ikifika kuna kipindi tukastendi na nini na nini. Lakini kila mtu anatoka sehemu tofauti tofauti. Sasa kuna mwanetu mmoja hivi kwa wakishua wale watoto wakishua wale, unajua?
Maisha fulani.
Ehe. Mboga saba bwana.
Mboga saba.
Ah, mwanetu bwana yule bwana alikuwa anachomoka, lakini sasa mshua wake alikuwa sio mtu wa kupoa nyumbani.
Ah, okay.
Sasa alivyorudi yule mshua wake, afu sasa na sisi ndo tunaenda kwenye birthday ya mwana. Ah, jamaa tukamkosa bwana. Oh jamaa, kila tukipiga simu, oh mwanetu bwana, mshua yuko ndani huko, sasa mimi natokaje?
Design kama simu hazipokelewi.
Lakini baadaye alikuja akakamata waya bwana, mshua yupo ndani leo, yani leo hapatokeki leo.
Ah, okay.
Yani leo hapatokeki humu ndani. Sasa mimi pale unajua kile kitu kile, tukaja baadaye tukamtania sana, tukaja tukamtania sana. Sasa ule utani utani ule, nimeona mbona hichi kama kitu hichi, mbona kama idea kinaondoka hichi.
kinaenda
Unaona sasa tunafanyaje? Kamtafuta producer wangu, asikiliza mwanangu, aje hapa moja mbili tatu, nataka tupige piano.
Amefanya nani hiyo kazi?
Amepiga Punch.
Wow.
Punch the Pro.
Natamani kufahamu pia moment za wakati uko studio kwamba idea ilikuwepo, lakini pia mwenzenu ndo mkaona kwamba kama mzee wake ni kichwa barafu, akasema kwamba okay, Mshua hapa. Sasa zile melody, zile midondoko, lakini pia na mashairi mazima yote hapo, ilikaaje hapa kuanza kuyachora kwa ukiwa studio?
Idea kwa sababu nilikuwa nimeshampa producer. Kwa hiyo akanigonga. Alafu unajua mziki wa piano bwana, huu mziki sijui ni vipi. Unajua ukigongewa biti ya piano, yani ina vibe fulani hivi, yani vibe inakuja tu, yani melody unashangaza na idea tunayo na biti tunayo.
Vibe inakuja yenyewe.
Sasa hapo imeshatengenezwa biti.
Safi sana.
Kwa hiyo zikabakia tu ni kutafuta tu melody hapo.
Moment unamwambia mshikaji kwamba hii ngoma imekutarget wewe baada ya kuona Mshua kama anabana bana hivi, yeye alipokeaje mzee wake?
Sikumwambia kwanza. Sikumwambia, alikuja akasikia, yani siku ile kwamba ndo naipandisha sasa. Nataka hata kumtumia mwenyewe kwa sababu ni mwanangu, niliweza kumtumia, lakini naona kwa sababu ni mwanangu pia inabidi na yeye pia vile vile usupport. Nikasukumia linki afu nikakaushia. Ah, mwana si mwana anajua mwanetu nini harakati.
Lazima support.
Kafungua. Kafungua ngoma kwa
Kama mbona inamhusu yeye.
Huyu mwana mbona kama kanitaji huyu. Kweli kwa kama hivyo.
Okay. Sawa. Mapokezi ya Mshua yamekuwa ni makubwa sana siku chache, lakini naona kwenye YouTube ngoma imetembea. Natamani ku experience kutoka kwako wakati unaipandisha kazi ile, ulitegemea mapokezi yatakuwa kama haya?
Naona saizi imekuwa tofauti kidogo kwa sababu kazi za nyuma hazikuwa kama hivi, lakini naona kuna nguvu ya watu saizi inakuja, na mimi mwenyewe nanituma niendelee kufanya more than hapa.
Okay.
Yeah. Nashukuru Mungu sana, mapokezi yamekuwa mazuri sana.
Audio imepokelewa.
Audio
Ya, tutegemee kichupa ni lini mzee wangu?
Tarehe 1 mwezi wa 8.
Tarehe 1 mwezi wa 8.
Hii iandikwe. Sijui iandikwe ubao gani. Kama iandikiwe Kariakoo pale tarehe 1 mwezi wa 8. Tarehe 1 mwezi wa 8 chupa linaachiwa la mshua.
Okay.
Yeah.
Bana, mimi nikwambie kwamba iandike tarehe 1 mwezi wa 8 mwanangu Salva TZ kupitia YouTube, ngoma bana hapo itaachiwa. Wanetu macho yote kodo kupitia YouTube ya mwanetu. Sasa Salva, exposure ya wewe kama mtu ambaye kwenye game upo, lakini pia natamani ku experience kutoka kwako, ni namna gani ambapo unapata ugumu kusupport kazi zako, issue management pia imekaaje?
Kusemea kwenye upande wa ugumu wa kusapoti kazi ni ile mtu kwamba anakubushi, unamtumia link, unafanyaje, unajua kuna zile support ambazo ya ni za moja kwa moja na za mitandao.
Okay.
Kuna zile za mitandao zile hasa ndo unakuta sometimes zinatuumizaga. Sio mimi tu hiyo situation ambayo nakutana inatokea, na hisi hata wasanii wengi pia inawatokea, kwa sababu mtu unafanya kazi yako, hiyo hii ni kazi, unajua unafanya kazi yako, lakini mtu yani kama anakubushi tu tuseme, yani hivyo, yani mtu anatolea maneno machafu, maneno mabaya na comment ovyo ovyo. Lakini sasa sometimes ile comment mbaya hizo ndo changamoto zenyewe sasa za kupush kazi.
Sasa
Unakuta zile comment mbaya ndo sisi ambazo
naitoa ilo.
zinatupa uchungu kwamba kama ukafanya hivi labda pengine huyu anijui, kwa kaongea kile ambacho kiko moyoni mwake, kwa kwamba nimefeli hapa na hapa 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 hajakaa sawa na nini na nini, naona tafanya tena zaidi.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, kuna wale wanetu ambao tunapambana nao, yani kwamba kuna wale wanetu ambao wanakaza na wewe, yani kwamba ukiwa mwanangu from the day one mpaka sasa hivi tunapambana naye. Wale wana kama wa hivyo, wewe unachukuliaje? Yaani mwanao ambao mnahaswa naye, yani kuanzia uko chini mpaka hapo alipofika.
Wale ni wanangu kichizi kichizi yani. Shout out sana kwao yani, hao wana sema ukweli, Mungu tu yani awape uhai mrefu ili siku ile kwamba tumekuja kwenda sasa in viral, yani ile tumetoboa na maanga, maana ndoto zetu ni kutoboa tu penye maanga na sisi kimataifa kule, si ndio? Kwamba wawepo nyuma, yani hapa unafurahi kwamba unaona mimi na mkwanja wa kueleweka, afu kuna mwanangu hapa nilikuwa na naye naye ana mkwanja wa kueleweka, afu yani una kama ile tumeingia sehemu kila mtu anagombania bili hii, bili yangu, hii bili yangu, wote tunaingia town.
Tunaenda wote, tunaenda wote mjini. Sawa, Salva, nikifikiria neno Salva TZ alafu nikidadavua kwamba Salva mara nyingi neno ambayo imekuwa imetoholewa kupitia salvation.
Ndio.
Turudi kwenye jina lako hapo. Ilikuwaje ukajiita Salva au ulifupisha pia au labda una maana nyingine?
Hiyo jina haikuja tu, Salva haikuja kama ulivyoongea kwamba imetoholewa kwenye salvation. Salvation ni mate.
Yeah.
Ya huko. Na hiyo maana yake imekujaje? Bibi yangu kizaa baba kabla hajafa. Kwaga mtundu mtundu sana. Kwa napendaga kumzingua zingua sana, kwa napenda kumzingua zingua sana. Lakini yule bibi katika watoto wa mwanae wote alikuwa ananikubali sana. Wote anawakubali, lakini unajua kuna yule, kwa sababu kwetu mimi wa mwisho. Kwa hiyo kuna yule mtoto ambaye alikuwa anamkubali sana. Ndio mimi yule hapo.
Okay.
Sasa bibi yangu kabla hajafariki, nadhani ilikuwa ni wiki moja kabla ya kifo chake. Aliniita, na siku hiyo mimi ndio nilikuwa napendaga sana kushinda naye. Mimi nilikuwa mkubwa, sio kwamba mdogo, nilikuwa nashinda naye nyumbani, wengine wote hawapo nyumbani, wanaenda kwenye mishemishe wazee, mimi niko familia. Bibi nakumbuka aliniita, kuna maneno aliniambia nyuma ya pazia kidogo. Kuna maneno aliniambia lakini lakini bibi alinipaka mate usoni.
Yeah, sawa. Tunaficha kidogo.
Alinipaka mate usoni. Sasa nahisi ni kama bless, na unavyojua mate ya mzee.
Ni kweli.
Yeah. Yaani ile ni kama bless, lakini sikuona kama noma yote kwamba nini, kwamba nimepakwa mate na bibi. Hapana, na sikumwambia mtu yoyote, hata mzee sikumwambia, lakini leo kwa sababu umetaka kujua maana ya hilo jina. Yeah, nimeona nifunguke, sio mbaya.
Ni muonekano wako umekubeba sana kama Baraka Da Prince. Vipi? Kuna comment zote ambazo umezipokea mtaani?
Kwa nini Baraka Da Prince? Kwa nini yani kwa nini Baraka Da Prince?
Unajua muonekano pia, unajua kuna watu ambao wanakuwa wanafanana na kama kopi nyingine. Lakini mtu akikuangalia abrupt hivi, mbona kama Baraka huyo? Vipi comment kama hizo mtaani hujakutana nazo?
Kwa hiyo ningekuwa mimi ndo nimemtangulia Baraka kutoka, Baraka ingekuwa hapa na mimi, sio?
Oh, ni upepo wa jina, kwa hiyo lazima utembee nao. Tuweke sawa hapo mzangu.
Ah, Aise, wewe umeona kama Baraka Da Prince, lakini kuna wengine tena nao wananifananisha mtu mwingine tena na kuna wengine tena wananifananisha na mtu bwana, mimi nafananishwa na watu kibao mpaka mimi mwenyewe najiuliza sasa mimi nafanana na nani?
Bado hujajipata.
Au mimi sio mimi.
Mitandao ya kijamii wanakupataje?
Mitandao ya kijamii yote ni jina ni moja tu, sitaki kuwachanganya changanya sana watu. Ukiandika tu Salva TZ safi unanipata, hiyo Instagram, X, Facebook, sijui Twitter, Twitter tena, Twitter X ni mtandao mmoja Twitter na X, TikTok, yani kote fresh, mpaka YouTube huko pote poa.
Bana, mimi nikwambie kwamba huyu ni mwanetu SALVA TZ, yani ni kwamba ni Salva mchie kupitia mitandao ya kijamii yote huko anapatikana. The big time kwa Mabazon Tanzania. Bana, hawa ni wakali wauzaji na wasambazaji wa mabati aina zote, lakini pia bila kuwasahau Devi underscore phone accessories wanapatikana Agrey Kariakoo kwa huduma zote za simu, charge original USB na flash. Hapo ndipo sehemu pekee ambapo unazipata. Wanangu bana, kama unataka milango, furniture zote za milango, wacheki For Kids Company Limited. Wanakuambia kwamba wao wachie milango alafu fedha baadaye. Wacheki Instagram, lakini pia kwa namba ambazo zapita hapo chini. Bana, mimi naitwa Beaver Phrase, Instagram, Twitter, Facebook, huko ndiko pekee ambako napatikana. Why more can I say? Kamata fungate na Miujiza TV.
Subscribe Miujiza TV.